Mike Kagongo. Na Rais William Ruto ameonya matapeli katika jiji la Nairobi ambao wanasema kwa muda mrefu wamelemaza maendeleo katika kaunti ya Nairobi. Akizungumza katika bunge la kaunti ya Nairobi katika hotuba ya kwanza ya rais wa nchi kwenye bunge hilo, aliapa kuwa zamu ya matapeli kutawala katika kaunti ya Nairobi imekamilika, huku wakazi wa Nairobi wakiendelea kuteseka katika itifaki ya mwisho. Rais William Ruto aliandamana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Baadaye alihutubia halaiki ya wakazi wa Nairobi nje ya makao ya bunge la kaunti.
We must take the cartels in the city of Nairobi head on. Whoever they are, however powerful they may be, it is your responsibility, that of the county government, and you have the national government support to deal with it. We all know there are those who make money from weak enforcement, poor coordination, and institutional paralysis. There are those who shout the loudest against reform precisely because they benefit most from failure. We know them. You know them. And let me be very clear today. Under this administration, the era of appeasing cartels at the expense of the public interest must come to an end.
Leo ni siku ya rais, na leo ilibidi aje atueleze ili watu waelewe kinagaubaga ya kuwa Nairobi sio kaunti yoyote ingine. Nairobi ni capital city ya Kenya. Si tunataka Nairobi iwe safi? Tumekubaliana na rais, tuko na program ya bilioni 6. Mimi nimeweka bilioni 4, rais ametuongezea bilioni 2. Tumpigeni makofi rais wetu.